Ambalo limegusa hisia za wengi, na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa sasa naye amekuja kuungana na Tanzania wengine katika zoezi hili ambalo ama kwa hakika limegusa hisia za ya kitaifa. Kwa ndo huyu ambaye unamuona anaingia hapo kwa wakati huu huku anakitimizwa majukumu yao, na atapokea taarifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika eneo hili ili kujua nini hasa ambacho kinaendelea, ili kujua nini hasa kinaendelea katika hili. Wanahabari mbalimbali wanatimiza majukumu yao pia ambavyo imekusudiwa. Viongozi mbalimbali wa habari wako tayari kabisa katika kutimiza majukumu yao. Wako tayari katika kutimiza majukumu yao. Nachokiona sasa sehemu ya taarifa ambayo pata tunachokiona sasa ni sehemu ya taarifa ya ukaguzi, kile ambacho kinaendelea mtazamaji, na waziri mkuu ndo huyu anafanya ukaguzi, lakini pia waziri wa mambo ya ndani Engineer Hamad Yusuf Masauni naye yuko hapa akijua tayari kwa ajili ya kukagua, akiambatana na waziri mkuu katika zoezi hili ambalo ama kwa hakika linagusa hisia za wengi kweli kweli. Zoezi hili ambalo linagusa hisia za wengi kweli kweli. Kama ambavyo unaona anaendelea kupokea maelekezo, anaendelea kupokea maelekezo, anaendelea kupokea maelekezo ama maelezo kutokana na kile ambacho kinaendelea katika pokea na kile ambacho kinaendelea. Waziri Mkuu Majaliwa.
Kwa kweli mheshimiwa, hapa ndani kuna shimo moja lina watu 9. Na katika hao 9 tunawasiliana nao na tumefanikiwa kuwaingizia mipira kwa ajili ya kucirculate oxygen eneo ambalo wako, lakini pia tumefanikiwa kuwapa misaada midogo kama maji. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, zoezi la kuwafikia linaendelea na tuna uhakika kabisa wala hatuna wasiwasi wowote kwamba hao watu 9 walioko katika hilo shimo watatoka, na tunashukuru kwamba ni wazima. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kuona kwamba hilo shimo lina watu wazima 9 na tunawasiliana nao, tumeelekeza nguvu nyingi pale kuhakikisha kwamba tunamalizana nao, na kisha baada ya hapo tuendelee na shughuli zetu za kufanya utafutaji, kwa sababu tunafanya utafutaji. Jengo hili tumelizunguka, lina askari pande zote, tunafanya utafutaji na wakati huo huo tunafanya uokoaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu. Hapana, nilikuwa sishauri kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu, mazingira kule hali ni tete, sishauri mheshimiwa, lakini kazi inaendelea. Sisi tumeingia kila wakati tunaona kazi inavyoendelea, na Mheshimiwa Waziri Masauni muda mfupi naye kaingia kule kaangalia. Ndio.
Mtazamaji, bado Waziri Mkuu Kassim Majaliwa zoezi la ukaguzi katika eneo hili ili kuweza kujionea kumbwa na baada ya taarifa ya kile ambacho kinaendelea kwenye maeneo ya hili, kama ambavyo umesikia ya awali ambayo imetolewa kutokana na mazingira ya eneo lenyewe. Na sasa anaingia ndani.
Huko sasa basi wasiingie sasa.
Hiyo ndio hali halisi ambayo inaendelea. Hili
Mheshimiwa, hili jengo ni refu, kwa hiyo huku ni nyuma ya jengo letu liloporomoka. Kama mnavyoliona, limeanzia kule tulikokuwa mpaka huku. Sasa maeneo yote tunafanya utafutaji ya kuhakikisha kama tunapata chochote tunafanyia kazi ya wako ndani, na hata unaona wenye reflector wale ni watu wetu wanaendelea na kazi. Ndio, sawa, tutokee huko.
na bado zoezi linaendelea mtazamaji, ambapo uliona zoezi linaendelea hivi sasa ni zoezi hilo, bado Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anaendelea na ukaguzi wa kuzunguka jengo hili na majengo ya jirani yote ili kuweza kujionea hali halisi iliyopo katika eneo hili. Kama ambavyo unaona anaendelea kuzunguka kwa ajili ya kujionea hali halisi iliyoko katika eneo hili. Hii ni siku yake mara yake ya pili anafika hapa leo. Katika siku hii alikuja hapa siku ya kwanza kabisa tukio, lakini amekuja tena kwa siku ya leo. Mawaziri kadhaa pia wakiwa katika eneo hili, huku zoezi likiwa linaendelea, na kama ambavyo umeona ampokea taarifa kutoka kwa baadhi ya watu. Ukaguzi bado unaendelea katika eneo hili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa. Ambapo unaona zoezi la ukaguzi likiwa lingani linaendelea, zoezi la ukaguzi likiwa linaendelea hapa mtazamaji. Na sasa tumerudi barabara kubwa kwa maana ya upande wa pili ambao tuliokuwa tumetokea, na waziri mkuu wa mkoa pia anaonekana maeneo haya anafanyia ukaguzi, anaangalia kwa karibu kinaendelea. Bana kina.
Juu ya madhara yaliyojitokeza hapa baada ya kuanguka kwa jengo hili. Kwanza alitoa pole kwa Watanzania wote, kila alitoa pole kwa ndugu na jamaa waliopoteza ndugu, lakini pia ameendelea kutusihi tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu hawa ambao wamepata majeraha hapa na pale wapone kwa haraka ili warejee kwenye mambo yao. Na ametoa pole pia kwa jumuiya ya wafanyabiashara kwa sababu hapa kumepotea na mali na vifaa mbalimbali, na ametoa maelekezo kadhaa. Kwa nimekuja hapa kuja kuona mwenendo wa zoezi la uokoaji unavyoendelea, na sitaki nichukue muda mrefu ili vyombo vyetu viendelee na kazi, isipokuwa leo tutautumia mchana huu kuaga wenzetu waliotangulia mbele za haki.
Pale viwanja vya Mnazi Mmoja. Mara tu tutakapotoka hapa tunaenda hapo Mnazi Mmoja. Lakini nataka niwahakikishie Watanzania kwamba zoezi la uokoaji linaendelea na Kamishna Jenerali ambao ni msimamizi wa zoezi zima na vyombo vyote vya ulinzi, hakikisha zoezi linaendelea mpaka tutakapopata tone la mwisho la mwananchi hapa ndani. Kwa hiyo zoezi hili halifungwi, linaendelea mpaka tutakapojiridhisha kwamba Watanzania wenzetu, wafanyabiashara wetu walioko hapa wote wanatoka. Tutashukuru Mungu kama tutatoa wakiwa hai, kama ambavyo mawasiliano yanaendelea na wenzetu walioko hapo chini, lakini pia hatuwezi kukataa kama Mwenyezi Mungu amemchukua yoyote yule. Sasa kwa kuwa kazi inaendelea hapa, nimezunguka ili eneo, bado naona kuna maeneo yana mwingiliano. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, funga hii barabara na huko nyuma na maeneo yote yanayogusa shughuli ya hapa. Kamishna Jenerali utabaini maeneo hayo kulingana na utaalamu wako ili pafungwe, kuruhusu mitambo waokoaji kufanya kazi yao hapa kwa urahisi zaidi. Tunajua tunao wananchi wanasaidia kwenye uokozi. Kupitia utaalamu wako unajua namna ya kuwaruhusu kuingia kuja kusaidia uokozi. Lakini tunafanya hilo kwa sababu hapa pia kuna mali. Tutaruhusu tu wale ambao wanafanya kazi ya uokozi na wale ambao wanakuja kutoa misaada mbalimbali, ili mali hizi zibaki kama zilivyo na zitakuwa zinaondolewa kwa utaratibu, zitahifadhiwa. Nimemwona mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara akitoa maelezo haya, na ndio msimamo wetu wa serikali. Tuhakikisha mali hizi zote zinakusanywa mahali pamoja, iwe imeharibika iwe nzima, itakuja kutambuliwa na mmiliki katika hali hiyo hiyo ambayo ataikuta. Lengo ni kutoruhusu mtu mwingine yote kuja kufuata mzigo hapa badala ya vitu vingine. Lakini tunafurahi kwamba zoezi hili toka limeanza tumeona mkishiriki zaidi kuokoa kuliko kuchukua mali. Tuendelee na hiyo tabia, tabia mzuri, na hakika tumefarijika kuona pia ushirikiano ni mkubwa kwenye eneo hili. Kama ambavyo tumepata taarifa na Kamishna Jenerali, huduma huko chini zinaenda na wataalamu wetu wako chini wanafuatilia. Kwa hiyo tunatarajia tunaweza tukapata watu wetu kadiri inavyotokea. Kwa hilo liendelee. Sasa yako maelezo nitayatoa pale, kila acha nianze hapa hapa. Moja, mkuu wa jeshi la polisi, huyu mmiliki wa jengo aanze kuisaidia jeshi la polisi sasa, ili mpate taarifa za kutosha, na ataisaidia pia ile tume yetu kupata maelezo ya msingi ya chanzo cha tatizo hili. Atafutwe popote, apatikane, awe chini yenu mpaka hapo tutakaposema sasa tumeridhika na maelezo, ili tuweze kutambua ni kwa nini ghorofa hili limeanguka. Yako mengi tunasikia, lakini tume ambayo tumeiunda nitaisoma pale kwenye dua ya mwisho ya wenzetu waliotangulia mbele za haki, ambao wataanza kazi mara moja mara tu baada ya kuwatamka, ili wafanye uchunguzi wa kutosha, wafanye mapitio. Na tume hii haitaishia hapa tu, itapanua wigo wa kupita kwenye majengo yote eneo hili la biashara, ili kuweza kubaini ubora, lakini pia namna nzuri ya kufanya biashara kwenye maeneo haya, kwa sababu bado sisi tunaamini eneo la Kariakoo hili ni soko la kimataifa. Nataka tuhakikishe soko hili linakuwa endelevu, nataka tuhakikishe kwa miundombinu yote inayojengwa inakuwa miundombinu endelevu, ili kulifanya soko hili liendelee kuwafanya Watanzania wawe ndio mahali pa kupata kipato. Jambo jingine ambalo nataka niliseme hapa hapa, tumeona tuna watu wanaanza kuchangisha changisha huko pembeni, wanasema michango kwa ajili ya Waathirika wa Kariakoo. Hapana. Serikali imeendelea kupokea kwa watu wema wakileta misaada yao hapa, na walichokuwa naleta hapa ni maji.
Yule ambaye naam ni Kassim Majaliwa Majaliwa, waziri mkuu wa Tanzania, ndio huyu ambaye unamuona hapo akiwa na shuka na anapokelewa na viongozi.
Ruhusu mtu mwingine yoyote huko nje kuanza kuchangisha Watanzania kwa ajili ya tatizo hili. Na hatukufanya hivyo kwa sababu kamati ya maafa iliyoko ofisi ya waziri mkuu inao utaratibu, vyakula, biskuti kwa ajili ya uokoaji. Hatujaruhusu mtu mwingine yoyote huko nje kuanza kuchangisha Watanzania kwa ajili ya tatizo hili. Na hatukufanya hivyo kwa sababu kamati ya maafa iliyoko ofisi ya waziri mkuu inao utaratibu wake. Na kwa kuwa pia kuna watu wako mbali wanahitaji kuchangia, katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu kupitia waziri wa nchi wameshatoa namba ya benki kuu ambayo ina control namba yake, ambayo wewe popote ulipo unaweza kuchangia, na ikienda inakuwa tayari imehesabiwa vizuri kama ambavyo tumefanya maeneo mengine. Kwa hiyo mtu mwingine yote haruhusiwi. Yuko binti anaitwa Nifa, mbona anachangisha na anasema mpaka jana amekusanya zaidi ya milioni 37, atafutwe. Kwanza tuambie nani alimpa kibali cha kuchangisha.
Jeshi la Polisi limeshampata.
Limeshampata tayari. Vizuri. Aeleze nani alimpa kibali cha kuchangisha umma. Utaratibu huo anaotumia wa kuingiza kwenye simu yake, amepata kibali wapi na amekusanya shilingi ngapi? Anasema ananunua maziwa, ameyapeleka wapi? Kwa jeshi la polisi, tafuta huyo popote alipo, na kwa kuwa mmeshampata, mhoji, muhakikishe kwamba mnaifunga ile akaunti. Na kupitia tangazo hili haturuhusu mtu mwingine yoyote popote kuchitoa kusimamia michango ya watu kwa ajili ya hapa. Hapa na utaratibu umeandaliwa vizuri tu, hataki kuwabughudhi wa Tanzania. Kila kitu kimeandaliwa vizuri, ni ile tu namba ambayo pia katibu mkuu ataieleza kupitia mitandao ndio itakayotumika. Ndugu wa Tanzania na wafanyabiashara mlioko hapa, ndugu na jamaa, muendelee kuwa watulivu. Tunahitaji zoezi hili pia kuendelea nalo kwa umakini mkubwa, na hasa kwa sababu bado tuna mawasiliano na wenzetu huko chini. Umakini huu ndio utawezesha kuwatoa. Kwa hiyo mchana huu ndugu zetu wote, kiacha wale majeshi ya uokoaji, tuelekee pale. Lakini siache kuungana na Mheshimiwa Rais kuwashukuru wadau wote, sekta binafsi, wadau mbalimbali ambao wameunga mkono serikali kwenye uokozi kwa kutuletea vifaa, mitambo, magari, utaalamu. Jana tumeona wachimbaji wa madini wana utaalamu wa kuokoa watu, nao pia walikuja hapa. Kwa haya ndio ambayo tunaendelea nayo, na sisi tunawashukuru kwa sababu hili jambo ni letu wa Tanzania wote. Wakati serikali inaendelea kujiimarisha kwenye idara ya maafa na uokozi, basi panapotokea jambo la dharura kama hili lazima tushirikiane tu. Na sisi tunakiri kwamba mchango wenu ni mkubwa na umesaidia angalau kuokoa wale 84. Na kwa kuwa zoezi linaendelea, Kamishna Jenerali yuko site wakati wote. Ukifika hapa una namna yote ile, una utaalamu wote, una kifaa chochote, ripoti kwake ili nacho kichangie katika kutenda kazi hii vizuri. Kwa niendelee kuwashukuru pia wanajumuiya ya Kariakoo, mnao utulivu wa hali ya juu. Tumesikia salamu zenu kwa serikali kupitia mitandao ya kijamii. Yale ambayo tunachukua kuyafanyia kazi tuna kazi, lakini pongezi zote tunazipokea. Na Mheshimiwa Rais pia ametuongoza Watanzania kuwashukuru Watanzania wengine mkiwemo wafanyabiashara kwa utulivu wenu kwenye eneo hili. Kwa hiyo baada ya kusema haya mengi tutazungumza pale tutapokuwa tunawaaga wenzetu, na kwa hiyo wanahabari tunaweza kusogea pale ili tuweze tuongozwe na viongozi Mnazi Mmoja, tuongozwe na viongozi wa dini kwa madhehebu yote, tutawaombea, tutawaruhusu kwa sababu tumeandaa utaratibu, tumenunua majeneza serikali, Najua wanapata shida za haraka kusafirisha miili mpaka makwao. Tutatoa magari, kila mwili utapata gari yake, wataelekea nyumbani. Lakini pia tumeandaa chochote ambacho tukitamka kule kwa ajili ya familia zilizofikwa na msiba huu ili waweze kuharakisha kumfikisha kwenye nyumba yake ya milele kila mmoja. Kwa haya yote tutaeleza vizuri pale Mnazi Mmoja. Asante sana kwa kunisikiliza. Makamanda, endeleeni na kazi. Tuna matumaini makubwa, mmefanya kazi mzuri, endelea na kazi mzuri. Mheshimiwa Waziri, nawaona mko hapa wakati wote kusimamia hali hii, kwa hiyo tuendelee. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi. Vyakula, biskuti kwa ajili ya waokoaji. Hatujaruhusu mtu mwingine yoyote huko nje kuanza kuchangisha Watanzania kwa ajili ya tatizo hili. Na hatukufanya hivyo kwa sababu kamati ya maafa iliyoko ofisi ya Waziri Mkuu inao utaratibu wake. Na kwa kuwa pia kuna watu wako mbali wanahitaji kuchangia, Katibu Mkuu ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Waziri wa Nchi wameshatoa namba ya Benki Kuu ambayo ina control namba yake ambayo wewe popote ulipo unaweza kuchangia, na ikienda inakuwa tayari imehesabiwa vizuri kama ambavyo tumefanya maeneo mengine. Kwa hiyo mtu mwingine yote haruhusiwi. Yuko binti anaitwa Nifa, mbona anachangisha na anasema mpaka jana amekusanya zaidi ya milioni 37, atafutwe. Kwanza tuambie nani alimpa kibali cha kuchangisha.
Jeshi la polisi limeshampata.
Limeshampata tayari. Mzee wa kuingiza kwenye simu yake amepata kibali wapi? Na amekusanya shilingi ngapi? Anasema ananunua maziwa, ameyapeleka wapi? Kwa jeshi la polisi, tafuta huyo popote alipo, na kwa kuwa mmeshampata mhoji, muhakikishe kwamba mnaifunga ile account. Na kupitia tangazo hili haturuhusu mtu mwingine yoyote popote kuchitoa kusimamia michango ya watu kwa ajili ya hapa. Hapa na utaratibu umeandaliwa vizuri tu, hataki kuwabugudhi wa Tanzania. Kila kitu kimeandaliwa vizuri, ni ile tu namba ambayo pia katibu mkuu ataieleza kupitia mitandao ndio itakayotumika. Ndugu wa Tanzania na wafanyabiashara mlioko hapa, ndugu na jamaa, muendelee kuwa watulivu. Tunahitaji zoezi hili pia kuendelea nalo kwa umakini mkubwa, na hasa kwa sababu bado tuna mawasiliano na wenzetu huko chini. Umakini huu ndio utawezesha kuwatoa. Kwa hiyo mchana huu ndugu zetu wote, kiacha wale majeshi ya uokoaji, tuelekee pale. Lakini siache kuungana na Mheshimiwa Rais kuwashukuru wadau wote, sekta binafsi, wadau mbalimbali ambao wameunga mkono serikali kwenye uokozi kwa kutuletea vifaa, mitambo, magari, utaalamu. Jana tumeona wachimbaji wa madini wana utaalamu wa kuokoa watu, nao pia walikuja hapa. Kwa haya ndio ambayo tunaendelea nayo, na sisi tunawashukuru kwa sababu hili jambo ni letu wa Tanzania wote. Wakati serikali inaendelea kujiimarisha kwenye idara ya maafa na uokozi, basi panapotokea jambo la dharura kama hili lazima tushirikiane tu. Na sisi tunakiri kwamba mchango wenu ni mkubwa na umesaidia angalau kuokoa wale 84. Na kwa kuwa zoezi linaendelea, Kamishna Jenerali yuko site wakati wote. Ukifika hapa una namna yote ile, una utaalamu wote, una kifaa chochote, ripoti kwake ili nacho kichangie katika kutenda kazi hii vizuri. Kwa niendelee kuwashukuru pia wanajumuiya ya Kariakoo, mnao utulivu wa hali ya juu. Tumesikia salamu zenu kwa serikali kupitia mitandao ya kijamii. Yale ambayo tunachukua kuyafanyia kazi tunachukua na tunayafanyia kazi. Lakini pongezi zote tunazipokea. Na Mheshimiwa Rais pia ametuongoza Watanzania kuwashukuru Watanzania wengine mkiwemo wafanyabiashara kwa utulivu wenu kwenye eneo hili. Kwa hiyo baada ya kusema haya mengi tutazungumza pale tutapokuwa tunawaaga wenzetu. Na kwa hiyo wanahabari tunaweza kusogea pale ili tuweze tuongozwe na viongozi Mnazi Mmoja, tuongozwe na viongozi wa dini kwa madhehebu yote, tutawaombea, tutawaruhusu kwa sababu tumeandaa utaratibu, tumenunua majeneza serikali. Najua wanapata shida za haraka kusafirisha miili mpaka makwao, tutatoa magari, kila mwili utapata gari yake, Wataelekea nyumbani. Lakini pia tumeandaa chochote ambacho tukitamka kule kwa ajili ya familia zilizofikwa na msiba huu ili waweze kuharakisha kumfikisha kwenye nyumba yake ya milele kila mmoja. Kwa haya yote tutaeleza vizuri pale Mnazi Mmoja. Asante sana kwa kunisikiliza. Makamanda, endeleeni na kazi. Tuna matumaini makubwa, mmefanya kazi mzuri, endelea na kazi mzuri. Mheshimiwa Waziri.